Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Unavyoviona mbele yako ni mizizi pamoja na majani ya mnyonyo. Castor plant, nafikiri kila mtu anafahamu. Tulishazungumza habari ya mafuta ya nyonyo, castor oil, kwa ajili ya kuondoa kipara. Nafikiri wengi mmeweza kutumia majumbani na mmeweza kuona kabisa kwa yanafanya kazi kwa 100%. Sasa leo nataka tujifunze faida ya mizizi pamoja na majani yake. Mizizi hii ina faida nyingi sana, lakini leo nitazungumza faida mbili kubwa. Faida ya kwanza kwa wale akina dada ambao wanakaribia kujifungua, siku zimeisha kabisa, ili kuweza kupunguza uchungu, basi unashauriwa kutafuna mizizi hii ya nyonyo. Lakini unachokifanya, mizizi hii unaenda kuiweka kwenye moto kidogo, unaipasha kama vile tunavyochoma mahindi. Ikishakuwa imepata moto, basi unakuwa unaitafuna, unatafuna tu kidogo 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 kwa muda, utaona siku ya kujifungua inafika na uchungu unakuwa umepungua kabisa, inakuwa sio mkali kama vile ambavyo watu huwa wanazungumza. Lakini faida ya pili, kuna watu wanaumwa magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yamemshambulia mtu, ametumia dawa mpaka amechoka. Mizizi hii ina faida ya kutibia kabisa magonjwa ya zinaa. Unachotakiwa kufanya ni kuichemsha tu hii mizizi na kunywa maji yake. Unakunywa nusu kikombe kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5. Kwa uwezo wa Mungu, ugonjwa wowote wa zinaa utakuwa umepona kabisa. Kwa hiyo watu wanaoumwa kaswende, kisonono na magonjwa yanayofanana na hayo, dawa yake rahisi ni hii mizizi ya nyonyo. Lakini vile vile kuna haya majani hapa pembeni. Majani haya pia na yenyewe yamekuwa na faida lukuki, lakini leo nitazungumza faida moja kubwa. Kuna mtu anaweza kawa ana tatizo kwenye mwili wake, aidha misuli inauma sana au amepata uvimbe ambao hauelewi na matatizo ya hivyo ambayo yanatokea kwenye mwili wetu. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua haya majani, aidha uchemshe maji alafu utumie haya majani unaloweka kwenye yale maji, alafu unajikanda kwenye hiyo sehemu ambayo ina tatizo, au unaweza kuamua kuyapasha haya majani kwenye moto, alafu unakuwa yakishapata moto kabisa, unakuwa unajichoma ile sehemu, unakuwa kama unakandakanda ile sehemu ambayo ina tatizo. Ukifanya hivyo jioni, kwa uwezo wa Mungu, kesho asubuhi utakuwa umekaa vizuri kabisa. Nafikiri ni vitu rahisi sana. Wale ambao mmewahi kutumia mnafahamu, lakini kama wewe hujawahi kabisa kutumia na unakabiliwa na matatizo hayo ambayo nimeyataja hapo, usisite. Dawa hizi zinafanya kazi kwa 100% kwa uwezo wa Mungu kama ukizitumia vizuri. Ikiwa wewe ni mgeni kwenye chaneli hii na bado hujasubscribe, nikushauri sasa bonyeza alama ya subscribe hapo chini ili usio unapitwa na mambo mazuri kama haya kutoka hapa Topten TV. Kutoka hapo utakuwa unajifunza dawa za aina mbalimbali na jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kuwa na chaneli hii ni kama kuwa na dokta wa bure nyumbani kwako. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Na vile vile unaweza ukawa una maoni, una maswali, una jambo lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu ya simu ya 0676 298 270, 0676 298 270. Tutazungumza kila kitu vizuri kabisa. Naamini kwa uwezo wa Mungu mambo yatakaa vizuri. Bye bye mpaka kipindi kinachofuata. Karibu sana hapa Topten TV.